Yo, hivi unafahamu kwamba upasuaji wa ubongo unaweza ukafanywa kipindi mtu yuko macho na asisikie maumivu? Nafahamu hiyo?
Ah, sifahamu mazee.
Yaani iko hivi, ile
Inakuwaje?
Inakuwa
ni kwa sababu
yeah.
ubongo hauna vipokea maumivu au pain receptors.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza ukafanyiwa upasuaji wa ubongo kipindi upo macho na usihisi maumivu yoyote, isipokuwa ubongo wenyewe ndio unaweza kuchakata taarifa za mwili kusikia maumivu.
Kwanza kuniambia kwamba ubongo hausikii maumivu kabisa.
Sijui unanielewa? Yaani kwenye ubongo hakuna maumivu kabisa.
Sasa inakuwaje mtu kichwa kinamuuma? Unajua mtu sometimes mtu analalamika, "Ah, kichwa kinaniuma kinoma," yani inakuwaje?
Kweli mazee, kweli kweli mazee, mimi mwenyewe ni nilikuwa na swali hilo.
Yeah. Sijui tuwekane sawa hapo au sio?
Yeah, kweli, hebu tufafanulie.
Yeah. Tuwekane sawa hapo, tuwekane sawa hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Iko hivi, nasikia iko hivi, ni kwamba ubongo unarusha taarifa au sio?
Yeah.
Au una transmit signal za maumivu kwenye zile sehemu ambazo zinapokea maumivu au sio?
Yeah.
Sasa
Kwa mfano unapohisi maumivu ya kichwa, ujue kwamba yani hiyo ni moja kwa moja ubongo unakupa taarifa kwenye mishipa ya damu kunakuwa na maumivu, kutakuwa na shida fulani inapelekea maumivu, au sehemu ya usoni kwenye misuli ya uso kunakuwa na maumivu.
Yeah.
Kwa hiyo ubongo unapeleka taarifa, yani ni signal zile, au sio? Ndio una transmit.
sasa
Sasa kwa haraka haraka mtu unaweza ukahisi kama ni kichwa kinauma basi ndio ubongo. Aisee, ubongo hamnaga maumivu.
Yeah, kweli.
Inaweza ikawa ni shingo, kichwa, sehemu za macho au mishipa ya fahamu au sometimes mishipa ya damu, lakini sio ubongo.
kabisa.
Ubongo hauna maumivu.
Sawa.
Bwana, mimi naitwa Timmy, Timmy.
This is Mills.
Yeah.
Yeah, hapa ni CD amba again, this is how we do.
Yeah, na hii hapa ni Coach Vibes.
Jilage. Coach Vibes.
Bwana, leo kwa vile tumezungumzia ubongo, mimi nataka tuzungumzie kuhusu mindset.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Unajua kwenye swala la mindset au labda tuongee kwa Kiswahili sawa sawa ili tuelewane, mtazamo, yeah, au mwelekeo wa akili,
Mtazamo, mindset, Yeah.
sijui unanielewa? Unajua mwelekeo wa akili ndio kila kitu, eh?
Yeah, ni kweli.
Yeah, kwa sababu mwelekeo wa akili ndio utakao determine au utakao kupa picha nzima ya maisha yako au ya destiny yako, namna gani unataka destiny yako iwe, au namna gani unataka maisha yako yawe, namna gani unataka kuingiliana na watu, unajua eh?
Kweli. Sasa
Ehe, ni mtazamo aisee.
sasa
Sasa siku hizi kumeingia na hii kasumba. Unajua ni kasumba gani mjini hapa? Oya babu, kila kijana atakupata hela, kila kijana atakuwa tajiri.
kabisa mazee. Kila mtu mwanangu anataka mawe.
Of course, yeah, actually iko sio kitu cha kuwalaumu vijana sasa hivi.
Of course sio cha kulaumu ya
Tunajua sasa hivi tunaishi katika tupo katika era ya utandawazi.
Sawa sawa.
Dunia imekuwa kama kijiji, umeona?
For real, for real, for real, for real, for real.
Kwa hiyo mtu ambaye yani sisi watu vijana sasa hivi wana exposure. Ushasoma, wana exposure.
Sure,
So kuwa na exposure pia inapelekea kuwa na matamanio.
sure,
Watu kutaka kuishi lavish life kwa sababu wamemuona mtu fulani, his favorite artist, role model wake anaishi maisha fulani, kwa hiyo anakuwa anatamani.
sure.
kuishi kama yule
Yeah, it's all about era ambayo tunaishi sasa hivi.
Yeah.
yeah, lakini kwa upande mwingine ni kizuri, ni kitu ambacho kina ukimwangalia mtu ambaye mwenye mafanikio na nini, age ndogo, ni kitu ambacho kinakupa moyo au vipi?
Kabisa.
Lakini kwa upande mwingine ni namna gani kinaweza kuathiri akili za watu
How?
kivi. Umeona, unakuta kijana
Sawa sawa.
mathalan tunaongelea Gen Z au sio?
Sawa sawa.
Okay, when you talk about Gen Z unamaanisha watoto wa yeah, 2000 au ndo
Yaani kizazi cha 2000. Yeah.
Kabisa.
Gen Z.
Gen Z.
Yeah.
Okay, let's talk about that.
Umeona?
Like 2000 kids.
Yeah, 2000 kids. Unajua ndio watoto ambao wanataka mafanikio ya haraka sana.
Sawa sawa.
Kwa ajili wanaona watu mbalimbali huko kwenye mitandao.
Faster tena.
Unajua mitandao ndio ambayo inatupandikizia mindset nyingine ambazo sio za kweli, au vipi?
Sawa sawa.
Unajua kuna watu sasa hivi wanaonekana wako na pesa nyingi sana afu age ni ndogo. Sasa wenzetu wa Gen Z hao,
Mtu kama Chief God.
yeah. Wakishamwangalia kama Chief Goodlive nini midinga ile whatever, age ndogo, Wakiangalia
Yeah. Alafu age ndogo nini?
Sawa sawa.
watu wengine huko wenye pesa pesa zao na nini, unajua, yani kitu ambacho kinawapa motisha, lakini pia naweza nikasema kinaweza kikawa kinavuruga pia mindset zao, kwa sababu unajua wanahisi vile vitu vinapatikana tu,
How? How?
Sawa sawa.
umeona, vinapatikana tu.
Ah.
Vile vitu havipatikani kirahisi brother,
Kabisa.
Yeah, of course.
havipatikani kirahisi. Kwa sababu gani?
Hustle.
Mpaka mtu unaona kafika pale alipo, ujue kwamba kuna namna au kuna njia ambayo ameifanya ilompelekea mpaka kufika pale alipo.
Hustle, determination.
Yeah.
Sawa
Ndio hapo tunakuja kwenye swala la mindset. Unaiweka vipi akili yako? Mwelekeo wa akili yako unakuwaje?
kabisa.